Nawaza kwenda Steven Kanumba angelikuwepo hai. Nawaza.
As you know, siku ya leo Diamond ni kama kachafua hali ya hewa hivi. Kila kona unayopita it's all about first of all. Usipokutana na mzigo kama Melody utakutana na ngoma kama Somebody, utakutana na ngoma kama Nawaza, utakutana na ngoma kama Mtasubiri ambayo yuko na Zuchu, utakutana na mzigo kama Sona, Loyo, Wonder, Oka, Fresh. Ni mizigo inayopatikana kwenye EP yake inayokwenda kwa jina la First of All. EP imeshiba kweli kweli. Ni mara chache sana nimeshuhudia EP yenye ngoma 10. Hii angeongeza tu ngoma 2 3 hivi basi ingekuwa ni album kabisa. Lakini Mwamba akaamua kuifanya EP. Kwa nini? Kwa sababu ana store iliyojaa ngoma nyingi sana na anakuja na album baada ya hii EP. Kuna ngoma namba 8, track nambari 8 inaitwa Nawaza. Mara tu baada ya kuitoa ni kama watu wameielewa sana, kwa sababu vitu ambavyo Diamond Platnumz ameviimba humo ndani ni kama ukweli mtupu. Anawaza lakini ni uhalisia. Vingine ni uhalisia, vingine anafanya imagination kwamba ingekuwaje kama hiki kingekuwa hivi, lakini vingine ni uhalisia kabisa, vimekwisha tokea. Sasa ngoma hiyo huwezi amini, right now muda huu ninavyokupa taarifa hii tayari imekamata nafasi ya kwanza kwenye YouTube trending tab hapa nchini Tanzania kwa muda mfupi tu, mara tu baada ya kutoka. Mwamba ana nguvu kweli kweli. Huwezi amini audio ya ngoma hiyo inakamata nafasi ya kwanza right now. Hii ni baada ya kuitoa ngoma yake yenyewe tena. Yaani Jessa Shumu alikuwa amekaa yeye mwenyewe kwa muda wa wiki 2 hivi mfululizo kupitia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Gidi. Right now amejitoa yeye mwenyewe na anashika nafasi ya kwanza kupitia ngoma hiyo ya Nawaza. Bonge moja la ngoma. Nilikuletea uchambuzi ulioshiba kuhusiana na ngoma hiyo, kile ambacho Diamond Platnumz amekiimba humo ndani. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.